Ni ngoma fulani hivi ambayo kwa sasa hivi bwana inaonekana kufanya vizuri sana na maneno yamekuwa ni mengi bwana.
Sana sana sana.
Hii ngoma ya Zuchu bwana, maneno yamekuwa ni mengi
Unajua hivi sasa na siku ngapi ikiwa imeachiwa? Ni leo ni siku ya tatu eh?
leo.
Itakuwa ni siku ya YouTube ukiangalia pale na sina siku ngapi yani, sijapita.
Hebu ngoja niangalie kabisa hapa.
Nahisi kama sio tatu hivi.
Leo ni siku ya pili, maanake inaenda ya tatu.
Siku ya pili inaenda ya tatu. Ina views
Milioni 1.2, lakini views 1 milioni ilifikisha ndani ya one day.
okay. Ndani ya siku moja tu imefikisha.
Bwana, maneno yamekuwa ni mengi
Sana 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 sana.
eh?
Watu wanaongea sana kuhusiana na hii ngoma hii. Yaani kila mtu anakuja, unajua kinachoongelewa ni kwa sababu Mediocre au Alikiba alikuwa pale juu. Unaona, baadaye likachoo litawachoma ngoma ya Zuchu, amemshikisha bosi wake Diamond Platnumz, akawa amemshusha Mediocre pap, akashuka chini. Afu yeye Zuchu akapanda pale juu. Alafu kija kuangalia, hata ukija kuangalia siku ngoma ya Alikiba siku inaenda kama siku ya tano hivi, itakuwa ni siku ya tano.
Ngoma ya Alikiba hapa ina siku ya tano ya.
Ya siku ya tano, maana yake leo inaweza kufikisha siku sita.
Ya.
Kwa sababu alitoaga muda jioni jioni, muda saa 10 saa ya.
Ya, ya.
Kwa maana yake leo itafikisha siku ya sita, huyu hapa atafikisha na siku tatu. Ukiangalia hapa ni milioni 1.5, huyu hapa ni milioni 1.2, siku mbili.
Mbili, siku mbili.
Kwa maana yake anakuja inaonekana Mediocre inataka kuzidiwa speed na ya huyu hapa dogo ambaye ni Zuchu.
Imeshazidiwa.
Imeshazidiwa.
Kwa sababu kama siku mbili na 1.2, huyu ana siku tano 1.5, maanake spidi ya Zuchu ni kubwa.
Alafu hapa siku tano. Ni kubwa sana kuliko ya Alikiba. Kwa hiyo sasa hapo ndo watu wamebaki waanza kuiongelea sasa kwamba unazidiwa na nini? Hasa sasa wale mashabiki wa WCB wakongwe ambao ni akina Juma Lokole. Si wale wadogo wadogo, wale si mashabiki tu ambao hawajulikani kama si unatoka tu anza kushabikia. Juma Lokole ndo anacheza mkongwe pale kwenye tasnia pale WCB kitambo sana yupo.
Mkongwe.
Ndo anacheza na kutupa madongo upande wa pili.
Sasa ameweza kuposti hiyo ngoma alafu na kusema kwamba binadamu tumeumbiwa kusahau, tukumbushane tu jamani, hii akaunti siyo ya Diamond kama mlivyozoea, na msije mkasema Zuchu kawahi kufungua akaunti ya YouTube jamani, kaanza juzi tu, hata miezi 6 bado.
Okay.
Tunakumbushana tu waja, msijisahaulishe. Kavunja rekodi ya 1 milioni ndani ya siku moja tu na yupo trending namba 1, na bado kamtoa Amitabh Bachchan wa kulialia.
Da.
Anasema Amita atakuwa bado anacheza na Queen Darleen wa Buza.
Ambaye ndo Alikiba sasa. Da, Amitabh Bachchan anacheza na Queen Darleen wa Buza.
Unajua anamuita Amitabh Bachchan kutokana na ile ngoma yao, ile ngoma yao ilikuwa inaitwaje?
Wajua nakupenda.
Intro wajua. Jinsi ambavyo alikuwa wajua nakupenda, mpenda, nalia.
Anacheza cheza hivi. Unajua Alikiba, yani Alikiba ni moja wa wasanii ambao kwenye swala la kucheza hawezi.
Yani anajitahidi.
Ana perform kuimba fresh, lakini unajua kuna mtu kama mfano Jux kucheza ni aga sio mtaalamu kucheza. Yaani wasanii wengi wakina nani, lakini wakina Barnaba pia anacheza cheza. Yaani kucheza waga ni kipaji, yani maana yake ni kipengele kingine. Ndio maana wengine wanakuwa na watu special kwa ajili ya kucheza, ya kutembea nao wanacheza.
Kwa hiyo unaona Alikiba hajui kucheza?
Kucheza Alikiba sio sana. Yaani ni mtu hajui kucheza, yani kucheza sio hajui.
Hajui au sio sana?
Umeona?
Oh, anajua bwana.
Kucheza, yani ana yani kuna, unajua kuna, tukubaliane kabisa kwamba kwenye usanii kuna mtu anakuwa, unakuta mtu anakuwa kama ni mchezaji, ni mwimbaji afu pia ni dancer.
Wewe unataka achezeje?
Unaona? Kwa mfano kama Chris Brown ukifika pale utasema kwamba ni songwriter, ni anaimba, ni singer, alafu tena ni dancer. Maana yake ambaye anajua anaimba pia anajua na kucheza.
Hapa Tanzania mtu ambaye anajua kucheza ni nani?
Hapa ni kwa hesabu hadi ukae chini aanze kuchunguza nani ambaye anajua. Kwa mfano kama wa kwanza kabisa mimi ambaye ni yani kucheza hiyo habahatishi ni Rich Mavoko.
Kwa haraka haraka.
Umeona anaimba afu anajua kucheza. Yaani yule habahatishi. Umeona?
Wa pili.
Wa pili kwa anayejitahidi tena mwingine labda Diamond.
Anajitahidi.
Anajitahidi, anajitahidi, yani anafanya mazoezi sana.
Hajui lakini anajitahidi.
Rich Mavoko unajua anashake anafanyaje nini? Unajua anaimba afu anafanya na afu na mnyama TID kwa nimemsahau. TID.
Sauti yake anacheza.
TID ni moto. Anashake yule mtu sema tu basi tu yani, lakini
Labda hata ungeniambia hata Msami huyo sasa unasema eti Rich Mavoko.
Safi hao ni safi sana. Rich Mavoko anacheza sure.
Hamna ndugu yangu.
Sema tu, sema nini? Unasema nini? Unajua nini?
Sema anajitahidi. Mtu ambaye ana dance au kwa ni mwimbaji. Msami.
Ya Msami, of course Msami ana Msami na nani mwingine tena ambao wanaimbaga zile nyimbo za kina Msami.
Msami. Nani? Diamond anacheza yule jamaa. Ndio maana anacheza.
Ya, si ndio hivyo?
Rich Mavoko anacheza.
Hata anacheza
Huyu Alikiba anacheza.
Alikiba.
Sio sana lakini kwa kiwango chake.
Anacheza. Wewe utakuwa ni timu ya Diamond wewe.
Amna, mimi ndo maana si hata Diamond nimemsahau, nikamweka Rich Mavoko, nikamweka TID, nikaweka sina timu.
Wewe unaonekana wewe una timu wewe.
Ila upande wa kucheza lazima tukubali kwamba kuna wasanii wenyewe kucheza ni changamoto. Ya, anajua kuimba vizuri, akiimba mpaka unasema da, huyu ni bonge la msanii.
Kama nani?
Kama kina Jux akikuimbia bonge unasema da, sasa huyu hapa jamaa ni hatari.
Lakini hajui kucheza.
Kucheza ushamwona Jux anapiga kama kina Kekendea anika juu.
Sasa nyimbo zake sio za hivyo.
So, si unajua ni si unajua hajui kucheza wewe.
Nyimbo zake sio za kucheza.
Za kuchezeka. Kwa mfano ile ngoma ile ya na Mondi, ile ngoma gani ambayo ametoa na Diamond?
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba Zuchu ajue kucheza na anavyoimbaga na zile nyimbo zake na ile za nisamee.
Ali nisamee. Unacheka kama ile ngoma iliyoshirikisha katoto chini chini, yani kapete. Okay. Alikuwa anaamsha mle ilikuwa ni Mondi, naye akabidi katoto gidi gudi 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 gudi.
Anacheza sio ikabidi.
Sasa Mondi ndo alifanya ule uchawi. Kwa hiyo olo ni olo tunaongelea Alikiba na Juma Lokole.
Wanaitana Amitabh.
Amitabh Bachchan, kwamba Amitabh Bachchan bana kwamba bado anawaza anacheza na Queen Darleen, sasa atakuwa anacheza na Queen Darleen wa Buza.
Sasa naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba number 1 on trending Tanzania Kenya. Na ningependa kuongezea pia. Kuna sasa kwamba kwenda huko na views zenu za kununua. Ndio maana Amitabh Bachchan kwamba sisi wakina Amitabh Bachchan hatuna uongo.
Da. Kwa hiyo nataka kupita Alikiba jina jingine na Amitabh Bachchan. Shahrukh Khan.
Kuna sasa kwamba tetea kibarua chako baba, andika caption ndefu kama za Zamaradi. Kuna sasa kwamba Queen wa wapi? Kuna sasa kwamba hamna tatizo, muhimu ashakula zigo. Kuna sasa kwamba acha na mimi nirudie kusema litawachoma sana. Kwa sasa kwamba tunataka nyimbo zake akiwa yeye tu bila kubebwa na bosi wake, alafu amtoe King, tutaona kweli yeye ni Zuchu, ni Zuchuchu.
Kwamba hawataki kumwona Diamond kwenye ngoma afu amshushe. Inawezekana, lakini inawezekana kabisa.
Inawezekana. Labda kama watoe siku moja, hapo ndio itakuwa mgogoro.
Okay.
Lakini kama mmoja akimtime mwenzake
Hapo akitangulia hata siku moja afu akaja akafuata, anaweza ashushwe.
lazima yule wa kwanza amtoe. Kuna huyu mwingine anasema kwamba ndio maana kapaniki, ila Zuchu tu anamtosha. Sasa kwamba hata Amina, kwamba hata anasema sijui nini. Hata Amina nimejikuta nacheka, ila Amita siku hizi kawa chengu, hata Diamond level zake Abdul Kiba. Kwa sasa kwamba Mungu ni mwema kaka. Kuna sasa kwamba itakuwa yuko buza huyo. Kwa sasa kwamba sema Juma, endelea kuwakera wanaumia hapo timu ya timu Kiba. Anasema mipasho wanatamani wakutafune. Anasema Zuchu ndo kashapita hivyo, amekuwa wa kushindanishwa na Amitabh Bachchan. Sasa da, dunia inaenda kasi hii. Anasema tutaona mengi sana huko mbeleni. Kwa sasa kwamba anasikia Amitabh Bachchan kajitia kitanzi, anataka kujinyonga, maana ndo alikuwa kashaanza kusherehekea namba 1 on trending. Hajakaa sawa akapigwa bomu na Zuchu, mtoto mdogo kweli kweli.
Akawa amemshusha.
Kwa sasa kwamba eti Amitabh Bachchan da bongo nyoso sihami mimi. Kuna sasa kwamba asante head boy, maana hawakawii kusahau.
Okay, anakumbusha.
E bwana, huyu mwingine anasema kwamba waja hatusahau kaka Juma Lokole, wajitie fahamu wao tu kama kawaida yao, na litawachoma sana. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.